Na hapa kwa studio tuko na mgeni wetu kutoka Youth Changers, an organization that empowers girls and young women to defend their rights. Good morning.
Good morning.
Come closer to the mic tafadhali.
Good morning.
Yes, tell us your name.
Naitwa Venoranda.
Yes.
Venoranda Rebecca Kuboka.
Yeah.
Na nafanya kazi na shirika la Youth Changers Kenya.
Yes, sir.
Yeah.
Haya, tuambie kidogo kuhusu Youth Changers.
Youth Changers Kenya ni community based organization. Tulianza kufanya kazi in 2015. Na tulikuwa tunafanya kazi maeneo ya Limuru, Kiambu County.
Yes.
Kwa sasa tunafanya kazi Nairobi County na pia Kakamega County. Youth Changers Kenya tunafanya kazi na wasichana, wasichana wachanga na wanawake. Na basically mandate yetu ni kuhakikisha ya kuwa tunahamasisha vijana kuhusu afya ya uzazi na pia kuaddress masuala ya gender and gender based violence. Yeah.
Naona hapa hivi also your mandate ni kuincrease knowledge and access to sexual reproductive health information and services. Currently mahali tuko sahi at the 21st century, how accessible is reproductive health?
Tuko na machangamoto mingi sana because one of the things that we have realized is accessing reproductive health ina changamoto mingi sana. Changamoto ya kwanza ni kuwa tuna zile sera ambazo zina limit vijana kuaccess vitu kama contraceptives. Jambo lingine pia hatuna vitu ambazo zinaitwa youth friendly services centers. Youth friendly services centers ni zile spaces ambazo number one vijana wanaweza access vitu kama counseling, wanaweza pata vitu kama STI treatment and screening, wanaweza pia pata ujumbe kuhusu reproductive health. Na pia kama wako na mtu labda alicheza mbaya kidogo ama just something happened to you, unaweza kuwa treated for STIs.
Okay.
So hatuna hizo centers. Pia ni changamoto kubwa sana kwa sababu wale service providers ambao tuko nao, they are very judgmental.
Okay.
Unapata unaenda kwa health facility kuchukua kitu kama contraceptives, especially kwanza kama wewe ni msichana ama mwanamke, alafu unaambiwa ya kuwa kwa nini hau abstain, unapaswa kuwa una abstain kwa sasa, ama hauna familia, unapanga nini? Kwa hivyo kuna changamoto mingi sana from provider attitudes to having very restrictive laws and policies.
Yes. Yes.
Na pia hakuna zile huduma ambazo zinaitwa youth friendly centers.
Haya, kamatia hapo, na kama unanijoin sahi, show ikiwa ni Changamka na mimi Edgar the Liberator, na tuko na Kevo Divoke wa Shiori mwenyewe, na alafu pia leo tuna discuss maswala ya mambo ya youth, ya behavior change, 16 days of activism, tujue access to reproductive health inachangiaje hii story ya GBV pia mtaani, kwa sababu pia watu waonage ni kama reproductive health ama hizi sexual issues zinaweza kuwa ni chanzo la GBV kufanyika mtaani. So keep it locked hapa hivi ndani ya Keja tuko na nani?
Venoranda.
Tukumbushe unatoka.
Youth Changers Kenya, YCK.
Sauti imefika. Keep it locked. Of course tuko ndani ya 16 days of activism. Zimeanza rasmi. Sijui kama zimeanza leo. Eh?
Bado hazijaanza.
Hazijaanza.
Tunakaribia.
Tunakaribia. Na hapa hivi ndani ya studio tumekuwa tukichapiana tuweze kucheki mambo ya access to reproductive health rights and education, not only rights, not only services, yeah?
Kabisa.
Affordability. Nijo sahi utaambia mtu mambo ya contraceptive, anashindwa contraceptive atabuy ama ni food.
Exactly. Ni ukweli.
Watu, people are caught between choices.
It's true. I agree.
That's how basic life is real. Mayouth watajitoaje hapo?
We? Hiyo ni swali poa sana. I think kitu yenye Venoranda huwa anafanya, especially nikiongea na my youth, ni one of the things mi huwa encourage ni bana, simama, tetea haki yako. Unajua? So one of the things huwa tunafanya kama Youth Changers Kenya ni advocacy. Na advocacy ni basically kujaribu as much as possible kuensure that we have laws and policies in place That zita prioritize mahitaji ya mayouth. Unajua, unaambia serikali tunataka contraceptives, na hatutaki tu contraceptives, tunataka zikuwe affordable, tunataka pia zikuwe accessible, na tunataka pia kukuwa na a wide range of variety, unajua. Ndio nikienda kwa ile facility, msee aniambii, "Bana, hizi vitu tunauza 500." So one of the things that mimi hufanya from my end na si hufanya ka Youth Changers Kenya ni advocacy, kuhakikisha ya kuwa zile sera zina prioritize mahitaji za mayouth. Apart from that, kuna kitu labda wasee hawajui. Kuna kitu inaitwa budget making process. Na time kama saizi, between now na miezi ambazo zinakuja, the government is trying to allocate budgetary allocation kwa different things, including health. So public participation kwa mayouth ni muhimu sana. Tunatafuta zile spaces kama ni kwa city halls zile ziko within zile places tunaishi. Tunaenda kwa hizo spaces, na kama kuna any call to participate kwa public participation, tuende, sababu hizo spaces ndio mayouth wanaweza sema, "Unajua, by the way, hii kijiji ama hii mtaa hakunanga contraceptive, kuna condoms ziko out of stock, unajua, mayouth hawawezi access contraceptives." So ni kujaribu as much as possible kuamplify sauti zao, kuhakikisha ya kuwa tuna zile sera. Kama huwezi fika hiyo level yenye ya kuparticipate kwa advocacy ama kuchampion for good policies and laws, jaribu as much as possible ku attend hizo public participation sessions so that useme yenyewe hizi vitu haziko, tunazihitaji, ni za maana, mayouth wanahitaji hizi vitu.
Na ndio nacheki hujakaa msolo.
Eh, sijakuja solo, niko hapa na Josephine.
Na mko na Josephine. Mambo, Josephine?
Poa.
Kofiti?
Mi niko poa, na wewe?
Kofiti kabisa. Karibu sana na mitambo yetu ya Power Ghetto Radio.
Asante.
Tuambie experience yako na accessibility ya, kwa sababu ile violence kubwa sahii wasee wanapitia is economic violence. The biggest GBV is economical.
Kweli.
Unaona? Tuambie kidogo, Josephine, karibu.
Asante. Mimi kama, cause mimi naitwa Josephine, ukiniangalia, like mtu akiniona mimi ni mdogo, nakaa nikaa niko na miaka 15, but sina miaka 15.
Sauti imefika. Yeah.
So nilienda kwa facility kutafuta contraceptive, ile tu kuulizia tu information, sikuwa naitaka, nilikuwa nataka tu anipatie information. Nurse wa kwanza akaniangalia venye mimi ni mdogo, akaita nurse wa pili. Nurse wa pili akanichungulia, akaita nurse wa tatu.
Haya.
So wote watatu wananiangalia, and then wakaanza zile za, "Wewe ni mdogo, unafai kuwa unasoma, sex ni za watu wameolewa, wewe bado hujaolewa." So imagine mimi nilikuwa na information already, but kama ule youth mwenye ako anajua, imagine angeenda tu home hivo, alafu get pregnant, and then akirudi, the same same nurse atakupigia kelele akwambia, "Wewe ulienda kufungua miguu zako huko, wacha kutusumbua hapa."
Aha. Aha. Aha.
So healthcare providers wanasumbua mayouth sana hapa nje. So hizo ndio inafanyanga mtu anafikiria tu niende niongeleshwe vibaya, wacha ikae, wacha tu nikulane tu venye niko, tukiendanga hizo zingine tunachia Mungu.
Aha. Na sio ni hiyo ni kutake risk sana kwa life.
Ni risk.
Na ni ngori sana, but again hizo ndo zile realities wetu wanapitia.
Hizo ndio realities ziko kwa ground.
Ehe. Na tuambie, kwa sababu sahii accessibility big ya contraceptive, ya health, si kosa madawa ama nini, ni kukosa do. Utatupata pale hivi mtaani, Josephine, na unajua wasi wengi sana wana relate. Sisemi kuzaa mtoi ni vibaya, lakini so many kids have been born out of regrets.
True.
Hatusemi kuzaa mtoi ni vibaya, don't misquote me, but mayouth watajitoaje kwa hii story? Kwa sababu it's very basic and it's not affordable. 21st century GBV is economic, it's no longer physical.
Yeah. I hear you.
Closer to the mic.
First and foremost, nataka ku big up huyo beshte amecall. Amesema vitu za maana sana. But again, back to your question, I think one of the things that tuko supposed to encourage my youth, including madem, ni Creativity na innovation ni kitu ya maana sana.
Yes. Yes.
And again, we cannot be caught up kwa hizo kucomplain without offering solutions.
Yes.
We have people in different countries wana come up, hata seek other countries, even here in Kenya we've seen some very smart young minds wenye wana come up na a lot of creative interventions to address some of the challenges that we do have.
Yes.
Of course, I do know there are certain things that zina need vitu kama licenses, zina need wase kama KEBS kuapprove vitu kama hizo. So I wouldn't really like state that we need to rule that out. I think it's a good avenue that people can be able to explore, sababu tumeona kuna ma organizations zime come up and wana produce their own sanitary towels.
Yes. Yes.
Anything is possible as long as it's done within the right, sababu pia tuna sheria tunataka kufuata, and we also want to make sure that the public is as safe as possible.
Anything is possible.
I think it's a high time for us to think about innovating and coming up with interventions that for reproductive health needs for the young people.
For reproductive health needs. Thank you.
Na kitu ingine pia nataka kuhimiza watu, by the way, reproductive health is a constitutional right.
It's a constitutional right.
It is a constitutional right, iko kwa constitution.
Iko kwa
Article 43(1).
aya. Article 43.
Umesikia?
Article 43.
43(1).
Keep it locked. Tukikamta kam tukimalizia malizia. Utako kituambia mko na event ni nini inaendelea on ground. Alafu pia next hour tuko na mgeni ndani ya nyumba, bado tutaendelea kuengage. Bado ni matters economy, matters market, ama vipi Wachiuri?
Kabisa kabisa.
Mzee, tunaifanya juu ya doso mzing economy, mfuko ikiwa affected one way or another, youthman kwa ground anaumia.
Niambie buda. Ndio hiyo. Haya.
Watu wa Githurai, good morning.
Good morning. But keep it locked. Githurai tuna vocalize.
No masa, tunakuja.
Wachiuri mwenyewe.
Yeah man.
Good morning mana, good vibe.
Good morning, nimechangamka serious.
Kuna conversation tumekuwa tukiwa hapa hivi behind the mic, eh?
Ehe.
Tukimalizia conversation ya reproductive health, mara mingi wagemewachiwa, a lot of blame is taken by the woman.
Unajua yes. Unajua tukibaba
Nimesikia, umesikia mama Veita?
Vasectomy.
Haya, Kevo ndo huyo. Ivoke.
Veno
Hiyo story imeleta changamoto.
vasectomy. Yes. Unajua Veno, able to tell us about vasectomy kwanza ndio nipeane my two cents, mzee.
So many times burden ya contraception inakuanga kwa mwanamke. Recently Marie Stopes wame launch campaign ya kuoffer free vasectomy to men. So mimi na Josephine tuko hapa, tumeketi hapa tunajiuliza, what would the world look like or what would Kenya look like if all the men can take the shots on behalf of women?
All the men.
Hey.
Or those who want.
All those who want.
Oh, ama my men will step up to
Wa step up ndio tushare hii burden, isikuwe tu ni mimi naendea, unajua, naendea IUD, naendea sijui nini, alafu
the
Wachiuri.
Oh yeah.
body yangu ina change na vitu kaa hizo.
Wachiuri.
Yeah man.
Il conversation.
Hii conversation ya vasectomy, I think kwanza enough information ina lack kwa majamaa. But then again, challenge moja kubwa ya vasectomy, kama mimi youthman Voke, unajua bado mzee, obligation ya kujaza dunia bado ninataka kuitimiza one day, ama niko in the process.
Mana mudhuri.
But sasa I think one of the challenges ni vasectomy, is it irreversible?
It's actually reversible.
But ni 50, ni a bet.
Ah, si bet.
Ni reversible. So majamaa hawajui hivyo juu ukipata nauliza hivyo ndivyo maempress waseme, ndio majamaa wajue, si hivyo anasema, kwa sababu kuna majamaa wanasema, jo mzee, Empress, tuseme Josephine ni mtu wangu, niambie, bda na si baada nikimbizane na hizi ma reproductive formulas za family planning, sipige vasectomy. Sa hiyo tuko madatement, alafu nifanyiwe vasectomy, alafu jo kidogo Josephine awachane na mimi aende atafute baba watoto wake juu nilifanya vasectomy. Unaona sasa hapo umenirusha under the bus.
Hapo unakuja kitu hapo inakuja kitu inaitwa reproductive health dilemma.
Ehe.
Kabisa kabisa kabisa
Si ni kweli? Lakini hii ngumzo naona tutaipanga vizuri
Yeah man.
kabisa.
on male access to reproductive health.
We'll try to look for an expert who can give us an expert opinion on this, especially vasectomy, kwa sababu it's also ni mambo ya wase wa ghetto pia, watu waelewe hizi hivi.
Yeah, absolutely.
Alafu pia vasectomy mzee, I think pia another angle ya kuapproach, kuna stigma around it.
A lot.
Eh.
Juu jamaa jo ukikuja hapo hata utuambie, jo watu wangu, unajua ile kitu niliichinja. We unakuangalia kwanza zile za wa buda.
Nilikata.
Kwa hivyo unapiga ma blanks blanks ndizo zako. So ku fight against conversation za stigma kama hizo, I think pia ni proper juu ndio ma male counterparts wa come on board on story ya reproductive health.
Kabisa. Ni muhimu sana.
Haya.
Ni muhimu kabisa. And also kitu ingine nimerealize venye umesema hakuna a lot of education about mambo ya vasectomy, na si vasectomy peke yake, generally just about reproductive health.
Haya.
So nataka kuencourage wasee, tafadhali tufuateni social media. We post a lot of content about reproductive health and rights, mahali mayouth wanaweza access services na information.
Wase wanaweza pataje kwanza? Hebu tuambie.
Tuko na YouTube channel Youth Changers Kenya, Twitter YCK Kenya, YCK_Kenya, Facebook Youth Changers Kenya, Instagram Youth Changers Kenya. Tuna website www.youthchangerskenya.org.
.org.
So wase wanaweza tupata online. But I feel hii conversation tunapaswa kuongea zaidi kuihusu.
Kweli.
But parting shot kutoka kwangu, alafu Josephine pia aseme parting shot yake.
Yes. Yeah, quick one.
Manze, we need to demand for our rights.
Oh.
Rights haziko given.
Aha.
Hakuna mse atakama kushow hizi ndio rights zako.
Aha.
Demand for them.
Kweli.
Demand for them.
Parting shot, demand for your rights. Ah, Josephine.
Just fine. Oh.
Voke, unanifanyaje? Anyway, my parting shot would be kwa community yako penye uko, unaonanga au mayouth wanakanga pamoja wakijaribu kupeana information, badala ukaa hapo ukitetateta, join them.
Yes, sir. Aha. Aha.
Kama kuna CBO hapo kwako ama hapo penye unakaa ama ka youth group, unaona wanapeananga pads ama wanaongelesha watu, wa join, you be part and parcel of the change, and we should stop complaining.
Aha. Yes, sir. Any request?
Ya reggae ama
Reggae. We.
Haya.
Hey.
Tutakuchezea hii design.
Sawa, sawa. Nichezeni latest. Aki boy, nichezeni tu latest.
Aha.
Latest reggae song.
Latest, eh? Haya, in the meantime, wacha tukubebe na hii.
Sawa.